Namshukuru Mungu, si kwa nguvu zangu, ni kwa neema ya Mungu. It doesn't make any difference kwa sababu nimepokea tuzo. Kazi ya Mungu inaendelea kama ambavyo imekuwa ikiendelea, lakini nimejisikia vizuri sana kuwa appreciated na kuwa recognized, especially upande wa pili, sababu ile tuzo ameandaa EFM pamoja na Dina Marious ni watu wa kidunia, lakini kama watu waliweza kuvote wimbo wa Mungu Mmoja, it means gospel music inafika mbali zaidi na Mungu anatukuzwa. Ilivyokuwa hata mimi sikuelewa, niliona tu watu wananitag, wananitag, wananitag. Mashindano yalikuwa ni ya online, wanauliza wimbo bora wa mwaka, wakashindanisha, ikabaki mimi na Nandy. So ukiingia kwenye comment pale za Dina Marious utakuta kwenye comment 3,000 labda comment 100 ndo wamechagua za Nandy, lakini the rest Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Na wengine sio kwamba wamechagua kwa sababu mimi naimba vizuri zaidi au mimi naandika vizuri zaidi kuliko labda Nandy, lakini wamesema hautuwezi kutugombanisha na Mungu. Kwa hiyo hichi kilinitia moyo kwamba it's not about me, it's about God. Na Mungu akitaka kujitangaza, Bwana huwa anajitangaza ye mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo sana. Nimepokea vizuri sana with a humble heart. No, na sisi upande huu wa gospel hatuko kucompete na mtu yoyote, ila tunatamani kuona jina la Mungu likitukuzwa. Tunatamani kuona hata mataifa wamjue. Tunatamani kuona sisi tunashuka, yeye ainuke. Kwa hiyo hicho kimenipa furaha mno kwamba wanatambua jina la Yesu, wanatambua nguvu ya Mungu na nguvu ya kanisa na wanasaidika pia. Kwa hiyo imenifanya nimesikia faraja sana. Naweza kusema mama yangu ndio msingi wa hichi unachokiona. Yeye ndo amejenga msingi wa kimungu maishani mwangu. Bila yeye yawezekana nisingemjua Mungu jinsi ninavyomjua. Na aliondoka kipindi ambacho ninamhitaji sana, wala siko kumlaumu Mungu. Anasema katika mambo yote tumshukuru Mungu. Ilikuwa na hisia kwa sababu we are talking about my mom, na tunazungumza mtu ambaye amekuwa mwalimu, kiongozi, mtu ambaye ameujenga msingi kwenye maisha yangu. So it was really emotional. I wish angekuwepo akaona kile ambacho amekifanya kinavyozaa matunda, lakini naamini jina la Yesu likitukuzwa basi kila kitu kinakuwa sawa. It's about 10 years ago. Nisingeweza kuzungumza. Kama umenotice hivi karibuni nimekuwa sizungumzii sana mambo yaliyopita, lakini pale ilikuwa sehemu sahihi kuzungumza kwa sababu nilikuwa nazungumza na watu ambao wengi bado hawajapata neema ya kumjua Kristo, wengi wanatamani wokovu. Kwa hiyo nilikuwa ni kama natoa ushuhuda ili mtu atiwe nguvu kwamba kama Mungu alikutana na mimi ambaye nina tattoo, mimi ambaye nilikuwa mvuta bangi, anaweza akakutana na wewe akakusaidia. Mimi ambaye nilikata tamaa, kutamani hata kujiua, anaweza akamsaidia mtu. Kwa hiyo I was trying to encourage wale watu ambao hawaamini wajue nguvu ya Mungu inatenda kazi kwenye maisha yetu. Mimi naamini safari ya huduma, safari ya chochote kile ambacho Mungu amekuita kwacho, huwa kuna kupimwa, huwa kuna kuandaliwa, lakini pia hichi ni cha msingi sana ninachotaka kusema, kuna majira na nyakati. So kipindi watu wanaandaliwa, wanaweza wakahisi kukata tamaa, wakahisi mambo hayaendi. Kipindi watu wanapimwa, yani wanapimwa, Mungu huwa anatupima, Mungu huwa anatuonya, Mungu huwa anatuelekeza. The Bible says, nitakufundisha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likutazama. Kwa Mungu anaweza akakushauri nenda huku, nenda huku, ili tu akufinyange, akutengeneze. Ukishaiva sasa, basi sasa ndio time ya wewe kushine. So naweza kusema ni majira ya Mungu, naweza kusema ni kipindi ambacho Mungu ameamua na mimi ni shine kwa ajili ya utukufu wake, na natamani Mungu atukuzwe kwenye huu msimu na aendelee kutukuzwa tunavyoendelea kumtumikia. Huwezi amini, hilo ni ombi langu kubwa sana mbele za Mungu. Kama umekuwa ukinifuatilia, nilikuwa kwenye ibada fulani Kenya, nikahudumu pamoja na mtumishi wa Mungu Sarah K. Kama ulifuatilia hiyo, nilimwambia kitu kimoja yule mama, nimwambia pray for me, Mungu aendelee kunisaidia kusonga mbele. Tumeona watu wengi wanakuja wanaishia njiani. Tumeona watu wengi wanainuka and then wanashuka. Lakini kuna kitu cha tofauti kwa yule mama, tangu nakuwa mpaka ninavyoongea leo bado anafanya vizuri. Kwa hiyo Mungu anaweza kutusustain, Mungu anaweza kutuweka hapo.
Hata kama tutafanya juhudi zetu, sio kwamba watu wafanye juhudi, sio kwamba watu hawatengenezi miziki mizuri au hawaimbi vizuri, lakini je, umekaa vizuri na Mungu? Kwa sababu kuna vitu vingi sana upande wetu. Upande wa pili wenzetu wataroga, upande wa pili wenzetu watakaa uchi, watahonga, wataendelea kukaa hapo. Lakini sisi huku unahitaji kukaa magotini, unahitaji kusoma neno la Mungu bila kuchoka, kusikia kutoka kwa Mungu. Kuna jumbe ambazo ni za majira, ni za nyakati, you need to hear from God ndio uweze kutoa. For instance, Mungu ni Mmoja ni wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa season. Mungu aliniambia nitoe huo wimbo kipindi hicho. Mi mwenyewe ingekuwa ni mimi nisingetoa ule wimbo kipindi hiki ambacho nimetoa. Nilikuwa nimewaza kitu kingine, lakini when I was praying Mungu akaniambia now it is the season. Kwa hiyo naweza kusema watu waendelee kukaa na Mungu vizuri, Mungu aendelee kuwapa material mazuri. Hiyo itatusaidia ku maintain ile standard ambayo iko. Yeah. Talking about performance, we all know Mungu Mmoja imefanya vizuri sana. Ni wimbo ambao una 3 months na tayari umefikisha milioni 7. Kitu ambacho tangu nimeanza huduma haijawahi kutokea. It is the very first time. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini pia nyimbo zingine zimefanya vizuri kama Ameniona imefanya vizuri, Nifinyange imefanya vizuri, Unatisha, nao tuko na Sina Mungu Mwingine. Tunaendelea kumwamini Mungu kwa neema hiyo hiyo. Yeah.
Tukisalia kwenye Mungu ni mmoja.
Kuna nyimbo Bwana mimi naandika na kuna nyimbo huwa ni mafunuo. Huo wimbo wa Mungu Mmoja ni mafunuo kabisa. By the first time Mungu anasema na mimi sikuelewa hata anasema nini. By the first time nasikia neno Ashera, afu naona Mungu mke anaanguka. Ilinisumbua kwa sababu ilikuwa sijawahi kusikia hilo neno Ashera. Nililisikia kwenye maono. So I started reading, nikaanza kufuatilia ndo nikajua Mungu alikuwa anazungumzia nini. Lakini baadaye Mungu aliniambia anataka ajitambulishe upya kama niko ambaye niko. Hicho kitu kilinistua kidogo. Most of the time huwa tunaandika nyimbo, lakini nyimbo zinazokuja na ufunuo huwa zinakuwa na nguvu ya tofauti. Nyimbo nyingine ambayo ilikuja kwa ufunuo ni Nifinyange. Kwa hiyo nimegundua kuna kitu Mungu anapotaka kusema na kanisa. So that's how it was.